Katika hafla hii ya mwaka 2017 tutakuwa na tuzo mpya 12. Ninaomba hapo nirudie. Kwa mwaka huu tuna tuzo mpya 12 ikilinganishwa na tuzo 23 za mwaka 2016. Na hiki ni kiashiria tu kimojawapo kwamba ATE inazidi kukua na inazidi kufanikiwa. Ni kielelezo kizuri sana cha namna bora ya utendaji wa kazi na usimamiaji wa majukumu ya kila siku ya ATE na kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango tuliyojiwekea. Tuzo hizi mpya kwa mwaka huu ambazo nitaomba niziseme ili wote tuweze kuzirudia, kuzisikia na kuona ni namna gani zilivyo tuzo zenye tija kwa taifa letu, kwa mwajiri na wafanyakazi kwa ujumla. Ya kwanza ni hali nzuri kwa wafanyakazi. Tuzo ya pili iliyoongezeka ni tuzo ya kuvutia na kutunza wafanyakazi wenye ujuzi. Tuzo ya tatu ni mahusiano mazuri mahala pa kazi. Tuzo ya nne ni kujali kazi na maisha nje ya kazi. Lakini tuzo nyingine ni mwajiri anayekubalika na kufahamika. Na tuzo nyingine mpya ni ya usimamizi wa wafanyakazi kwa kuzingatia umri. Lakini tuzo nyingine mpya ni uwekezaji katika teknolojia. Na tuzo nyingine ni tuzo kwa ajili ya sekta binafsi. Tuzo nyingine mpya ni tuzo kwa sekta ya umma. Na tuzo nyingine mpya ni tuzo kwa ajili ya mashirika ya kijamii. Na tuzo nyingine mpya ni tuzo ya mwajiri mzawa. Kwa kweli ninaomba niwapongeze sana ATE. Mmefanya ubunifu ambao unaendana kabisa na malengo na mwelekeo wa maendeleo wa taifa letu. Kwa mfano, hii tuzo mpya ya mwajiri katika sekta ya umma inatusaidia hata sisi serikalini. Ndugu yangu Aggrey, lakini niseme mwenyekiti wa ATE, tuzo hii itatuamsha hata sisi kwenye taasisi za serikali sasa, na sisi tuanze kujipima. Kwa hiyo ATE mmechukua jukumu la kutuamsha hata huku serikalini, na mimi nakuambia hapa nitashikilia kweli kweli. Wewe Mlimuka, mtendaji mkuu, hizi tuzo zako wewe unasema ni za hiari. Mimi serikalini nitakwenda kuangalia kuziwekea utaratibu ili waajiri wangu kwenye taasisi za umma wahakikishe wanakuwa washindani halisi na kuwa mfano bora katika kuhakikisha maeneo yao ya kazi yanakuwa na harmony kwa wafanyakazi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na tukifanya hivyo, sisi kama serikali tukionyesha njia, private sector watafuata kwa kiasi cha kutosha zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana. Kwa mfano, tuzo hii nyingine mpya ya mwajiri mzawa ni jambo jema sana sana. Kuwashindanisha pia wazawa katika nchi yetu ya Tanzania ni kwa namna gani wanao uwezo wa kutekeleza matakwa ya sheria katika kutumikia wafanyakazi na kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa dhati ninaamini hata angekuwa waziri mkuu amesimama hapa, kwa kweli tungechukua maneno haya mazito na kuwapongeza sana ATE kwa ubunifu huu mpya kwa mwaka huu wa 2017.